Siku moja imepita toka uongozi wa Simba Sports utangaze kuwa umemwongezea mkataba wa miaka 2 nahodha wao John Raphael Bocco ambaye mkataba wake ulikuwa unamalizika. Baada ya Simba tu kumtangaza kwa Bocco amesaini, klabu ya Polokwane FC ya Afrika Kusini imeibuka na kusema kuwa Bocco ni mchezaji wao halali. Inadaiwa kuwa John Bocco ambaye mkataba wake na Simba ulikuwa unamalizika Juni 31 ameingia mkataba wa miaka 2 wenye kipengele cha kuongeza mkataba mmoja zaidi na klabu ya Polokwane FC Afrika Kusini, ila kwa mujibu wa picha zinazoendelea mtandaoni ni kuwa Bocco alitakiwa kutambulishwa na Polokwane FC Julai 1 kama mchezaji wao. Hata hivyo bado kuna sintofahamu na kuelewa ni ipi klabu halali ya Bocco kutokana na Simba wamemwongezea mkataba na kutangaza picha aliyosaini naye mkataba, lakini pia uongozi wa Polokwane FC inadaiwa kuwa umevujisha mkataba wao na Bocco ambao unaonyesha unaanza Julai 1 na kama ni mchezaji wao halali, japo bado haijawekwa wazi na anasubiriwa John Bocco aweke msimamo wake kwamba amesaini wapi. Klabu ya Polokwane FC kama ufahamu ni miongoni mwa klabu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini, na msimu uliomalizika 2018 2019 ilimaliza ikiwa nafasi ya 5 katika msimamo hiyo. Hivyo haijulikani kipi ndio hatima ya John Bocco baada ya kudaiwa kuwa kusaini timu mbili tofauti.